Haya bwana, majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV, kipindi ni habari na maelezo, na utakuwa kuna mimi ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba mzee wa Ngwasuma, the one and only town DJP. Niko mimi mwenyewe na tutazungumza mambo makubwa. Unajua leo ni Jumapili na Jumapili ni siku ya ngumu, ngumu nyepesi, ngumu kumeza. Kuna meseji nyingi ambazo tumezipata, ambazo nimezipata tuseme kupitia posti mbalimbali ambazo tuko tunafanya kupitia Baraka1 TV Facebook, pia Baraka1 TV YouTube na TikTok. Unajua ni platform ambazo zinatumika kwa ajili ya kukupatia we habari. Nimechukua nafasi hii niseme, nichukue kwa muda niweze kujibu baadhi ya message ambazo nimekuwa nikizipokea na hizi message watu wanatuma inbox, watu wanatuma pia wanaandika comment kwa Facebook pia na kwa YouTube, na ni wajibu wangu kufanya service ya redevability, yani niwaletee kile ambacho na tumefanya. Habari kubwa ambazo watu wamezizungumzia sana ni kuhusiana na Marco Rubio kusisitiza pia Massad Boulos kwamba mpaka katikati ya mwezi wa saba M23 RDF wawe wameondoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sio hivyo tu, wawe wameondoka kote DRC. Hiyo ni moja. La pili, ujumbe unazagaa sana kwamba M23 wanajikusanya Katogota, wanataka wapasue njia washuke tena Uvira, waende mpaka Kalemie mpaka Lubumbashi. Hiyo ni fact nyingine. Aya, na pia nitakuonyesha fact ambayo Corneille Nangaa alikuwa iko naisema. Nangaa alianza kulalamika huku akitukana watu, akitukana viongozi wa serikali, akitukana FARDC, akishawishi baadhi ya makamanda wa FARDC waweze kuikana serikali na wafuatane na Corneille Nangaa mhalifu. Lakini yote kwa yote haina maana yoyote hile. Leo wanaishia wapi? Na kitu kingine, leo Wanyarwanda ambao wanaishi Uganda wana claim kupata mamlaka ndani ya nchi ya Uganda, na wanasema kwamba endapo hawatasikiliza maombi yao Uganda, basi tujiandae, yani Waganda wajiandae M23 nyingine kuzaliwa Uganda. Tafadhali sana, hebu sikiliza kwanza hii, alafu ndo nitaanzia hapo hapo.
They say you are Rwandan, go back to Rwanda. By the way, beyond the Constitutional Court, we have another option. If this matter of Banyarwanda is not solved, trust me, prepare yourself for M23 in Uganda. Yes, all options are not ruled out. By the way, if you want us to go back to Rwanda, we should go back with our land.
Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati, na vile vile usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutana na baadhi ya matukio yote ambayo yako yanazidi kuendelea kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanyarwanda ambao wako Uganda wana declare, wanasema kwamba wao hawataishi nyuma tena, wanataka pia waingizwe ndani ya serikali, waanze kufanya kazi ndani ya serikali ya Uganda, wawe maafisa wa ngazi za juu, washiriki katika uchaguzi kwa upande wa maraisi, wanaweza pia kugombea kuwa maraisi, kuwa magavana, yani vyeo vyote vikubwa vya Waganda, Wanyarwanda pia wanataka kupewa hivyo vyeo. Uone hii kabila, uone hawa watu akili zao. Ukiachana na Uganda na hata Kenya pia washawahi kumanifest hivi hivi. Wanasema wamekaa miaka mingi Kenya, kwa hiyo nao pia wako na haki ya kutawala Kenya, ya kuongoza Kenya, wapewe mamlaka hivi na hivi, na kama itashindikana basi hakutakuwa na utulivu. Hivyo hivyo tena wamefanya hivyo Congo Brazzaville. Wanalalamika Congo Brazzaville wamekaa miaka mingi, Wanyakitele wanajiita hivyo. Sasa kule Congo Brazzaville kwa hiyo kisa wamekaa miaka mingi, wanatakiwa na wao sasa wapate waanze kuongoza nchi, wakwere kuone kwamba udongo na kwao. Utofauti wetu sisi Kongo na Uganda na Kenya na Congo Brazzaville ni nini? Kwenye katiba yetu Sisi ndo tumewapea power ya kusema kwamba yote alikuja kabla ya uhuru ni Mkongomani. Ile tu ndo iliwapatia nguvu. Lakini katiba za wengine zote hazisemi kwamba yote aliingia Kenya kabla ya uhuru ni Mkenya. Mkenya ni yule mwenye asili ya Kenya, ya baba na mama Mkenya, yule ndo Mkenya asili. Tanzania ni ndivyo hivyo. Sawa. Tanzania pia ni hivyo hivyo. Aliyezaliwa Tanzania, aliyeishi Tanzania, ambaye ni Mtanzania wa asili, huyo ni Mtanzania. Uganda the same. Kongo ikasema yote ambaye alikuja kabla ya huru, basi huyo ni Mkongomani. Na ndio maana unakuta wenye Rwanda wanapanda mabega mpaka wanaanza kutupayukia, wanataka tuwe sawasawa. Unaona ambacho kimefanyika Uganda ndio hicho. Hiyo ndio dalili ya Wanyarwanda ambayo wamefanya Uganda. Wanalalamika, wanataka na wao pia wakuwe sawasawa, na endapo serikali ya Uganda haitaangalia basi ingine M23 itatokea Uganda. Hizo ni moja kati ya taarifa ambazo unatakiwa uwe unaziweka na kujua kwamba tunaishi katika wakati gani. Leo tuko Jumapili, nilikwambia nitakuja na ngumu chungu ambao utasikiliza. Najua kuna wengine ambao wananilaumu sana, wanasema mimi nakuwa niko nazungumza sometime nakuwa niko na wabagua watu wengine lakini kiuhalisia yenye mimi nazungumza inakuwa ni rappel, sikuwagi nafanya tribalism. Kwanza niko contre tribalism. Katika watu ambao hawapendagi ubaguzi wa kikabila, wa dini, wa rangi, wa jinsia ni mimi. Lakini tunapowapatia watu support, tusimsupport mtu eti kwa sababu ni mwanamke, kwa sababu ni mlemavu. Je, ni mwanamke anaweza? Ni mlemavu ndiyo, je anaweza? Ushaelewa? Huwezi kuacha mtu mzima uende umpatie mlemavu uongozi wa nchi eti kwa sababu tu ni mlemavu, kwa hiyo iko na ile priority ndio umpe. No, eske anaweza? Iko na ile banaita meritocracy, eske ana merite ile pale. Haya, tuingie kwa makomantere. Jamani, komantere za kusema kwamba oh, Baamerike ndio wanasemaga hivyo kila siku, wanasema mwezi wa saba kwa washatoka, walisemaga mwezi wa pili wakaenda mpaka leo wakingali huko natudanganya, sijui mambo gani. Jamani, haya maswala hayakwagi ya kukurupuka. Sisi hatuna vita na nani, Marekani haina vita na Rwanda. Ni sisi Kongo ndo tuna vita na Rwanda, na tayari nyoka ashaingia ndani ya nyumba. Aya, unamtoaje? Amekaa miaka mingapi? Unajua amezaana kivipi? So inabidi kutumia mechanism yenye iko plus strategic. Ona gisi tumewacoincer Minembwe, wanaweza kupigana wao kwa wao, wamoja wanataka waondoke, wengine wanazuia, na ndio maana unakuta bo hii nitaizungumza. Nilisema juzi Twirwaneho wako wanakamata vikongwe wazee wa Kinyamulenge, ni ile familia ya wale wa Nyarwanda wenye wanataka kujisalimisha. Sasa ili kuwatia pressure, wanaanza kukamata familia zao, baba zao, babu zao, wanawafreiner quelque part. Juu sasa utasikia ke ewane uko na bale balibana babako na tate yako, hautaenda tena ku gouvernement, unakuwa obligé ubaki unapigana juu ya kulinda maisha ya ndugu zako. Ndio gisi bako wanafanya Minembwe vile. Unaona, tutazungumza hiyo. Sasa ni hivi, M23 kuondoka, RDF itaondoka, na Marekani ilisema kwamba tuliwapea muda, iko ni étape baada ya étape, na kuko timu ya vérification, lazima wasimame, wakuwe wanaitafuta, wanaangalia wamefikia wapi, washakuwa sehemu fulani, okay sawa, ehe, mnafikia wapi? Tuko sehemu fulani, okay sawa. Leo mko wapi? Tushatoka Sange, tushatoka Luvungi, tuko déjà Kamanyola, okay sawa. Nini kinaendelea pale? Mshakuwa wapi? Oh, tushakuwa fasi fulani, sawa. Rwanda kila siku iko inakataa kwamba yenyewe haikuhusika na haihusiki kuwa ndani ya Kongo na haihusiki kuwa na M23. So it is very shame kuona kwamba Rwanda leo itoke mchana kweupe aseme mi Rwanda sasa natoa majeshi wangu Kongo. No, no. Obviously Rwanda iko nasema kwamba yenyewe inafanya ni defense, kwamba wako mipakani wanalinda mipaka yao. In reality that's not true, wako ndani ya DRC. Sasa kutokana na aibu na Ujinga ambao wako wanafanya, wako wanajiondoa mdogo mdogo. Kwa hiyo comment zenu ambazo mko mnazituma za kutokuwa na imani, kusema kama no haitawezekana, washasema sana lakini hawakutoka na mpaka leo wakingali, no sijui no, no. Mambo yako yanakwenda kuisha, mambo yako yanakwenda kuisha, na tuwe tunaweka vitu kwa mipangilio ya kiserikali. Serikali mbili ya Marekani na Kongo sio barbari, sio serikali za wezi, sio serikali za wauaji, ni serikali ambazo zinaiongoza dunia ndani ya Umoja wa Mataifa. Narudiaga kusema hii neno mara mingi, Kongo ni membre no permanent wa Nations Unies. Parmi 16 pays za ba membre non permanent ba Nations Unies, Congo iko. Kwa hiyo na sisi tuna take part of decisions za United Nations, tuko ndani, sio watu wa ovyo ovyo kama Rwanda, Uganda, Kenya na no, sisi ni watu ambao tuna play a big part in that. Unaona? So ndio maana tuko na ile full responsibility ya kusema tuli engage nchi kwa mazungumzo. Kwa hiyo tunaenda mazungumzo kwa mazungumzo, na mwisho wa siku tutafikia mpaka pale ambako kila kitu kitakwenda kukamilika. Kuna watu ambao wamesikiliza taarifa zetu za jioni na kuna ndugu yetu amekuwa akituma ujumbe mara mingi wa kusema kwamba yeye anapingana na swala la Felix kubadili katiba tusa bo watu wanashambulia. Kuna watu wametuma ma message nyingi, audio nyingi kwamba huyu jamani sijui ni Mnyarwanda, sijui sio Kongole, hajui kitu anachozungumzia, changement ya constitution ni lazima. Jamani, tuko na ile kitu inaitwa liberté d'expression na kila mtu yuko na façon yake ya kuwaza. Sasa mtu ana réfléchir kitu, tumpe nafasi. Unaona, tatizo la wapinzani wetu wa Kongo ni ile hapa. Kongo tuko na wapinzani ambao wakati hana anafanya kupigania jambo, wakati anaanza kupata mchuzi anasahau kile ambacho alikuwa anafanya. Of course, na Felix Tshisekedi wakati wa Kabila alikuwa anasema changement ya constitution haiko ndo blocage ya pays. Felix Antoine Tshisekedi, président actuel, alikuwa anasema hizo langage. Kwa nini? Kwa sababu na yeye pia alikuwaga na hofia ki changement ikifanyika batachanger nini mandat za président. Unaona? Yeah. Alikuwa anasema hivyo, opposition ilikuwa inasema hivyo. Na baadaye mzee Etienne Tshisekedi, le seul opposant mwenye alisema kwamba hii constitution yenye iko voté mu 2006, au moment où UDPS itakuwaga ku pouvoir, au moment où nitaongoza nchi, nitachanger hii constitution kwa sababu imetengenezwa kwa kuwa taillée na ni Wanyarwanda ndio wananufaika na hii constitution. Na ukiangalia en réalité, sawa, en réalité hii katiba ya Kongo si bakongomani badamu kabisa, bababa na mama, haitufalii kitu, inawafalia wale wa belligérants, inawafalia Wanyarwanda, inawafalia watu wengine. Hata kuinvestir tu mwi katiba yetu pia ni ngumu. Kuko mavitu yenye bana yaattribuer kwa président, mais président hana mamlaka. Ushaelewa? Sasa inabidi ibadilishwe, lakini baopposants tuwe tunazungumza vitu kwa pamoja, kwa sababu nchi ambayo tuko tunajenga ni nchi yetu sisi wote. Katiba inatuongoza sisi wote. Sasa tukianza kubishana, kushindwa kupata compromis, hatutaenda fasi. Na unajua opposition tuko nayo, wao hawacompte na guerre, hawaangalii vita. Wanachoangalia tu ni kwamba maélections zifanyike, tufike wakati changement ya pouvoir, Felix aende, ayo qui sera le président, ebo hivyo hawajali nchi kwa namna gani hivyo, hawajali. Tupigane na M23 wao hivyo hawaambii kitu, ni no changement tu ya constitution. Sasa kwa leo hii hapa, kamata Martin Fayulu, so unamwona kisi iko napigania hii hapa ba Prince Epenge na wengine, lakini kesho une fois au pouvoir na wanasahau hii démarche zote. So na wako nalilia dialogue, wao wanataka dialogue, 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 wengine dialogue haya waende kuposte partage ya post. Ukiuliza baopposants mnataka dialogue, mdialogue mtapropose nini juu ya kuleta amani? Est-ce que dialogue ya opposition non armée ndio italeta amani? Haina amani. Dialogue ishafanyika zamani Tanzania na maaccords zikakuwa signé kati ya Congo na Rwanda, kati ya Washington na DRC. Hiyo ndio kitu pekee kitaleta amani. Lakini sema dialogue ya Fayulu na Felix hakuna. Si Felix aliita wa opposants, mkie tukae tuzungumze, mkuye remaniement iko hapa. Martin Fayulu anaenda banaongea tia, anasema unataka nini ili utulize ngenga? Oh, vérité des urnes. Bishapita hivyo, ndio tunajua bishapita hivyo, lakini sasa hivi tutumike kwa pamoja.
Nikupe ministère ngapi? Ah, ana boycotter. Katumbi wa Katumbi akuingia mu manani mu Union Sacrée, salingia mu Union Sacrée akatumika, mais iko natumika. Ona sasa nani erreur ya bopozani ya Kongo, huko natumika mserikali, mais mot d'ordre ya ba ministre ya serikali ba parti yako biko napata mot d'ordre kutoka kwa autorité morale, sio kwamba banaitumikia gouvernement. Unaona ushenzi wa watu. Kamata mfano ya ba ministre ba Moise Katumbi benye balikuwa alipoka kina Chérubin Okende, tulikuwa na Zandi Muhindo Nzangi, tulikuwa na Sama Lukonde premier ministre, tulikuwa na nani wengine Chérubin Okende, sawa, walikuwa pale ba ministre ya ensemble, lakini ile exécuter kitu iko napata ordre ya autorité morale ya Moise Katumbi, un voyou illettré mmoja hivi ndio biko napata mot d'ordre zake. Sasa wanasahau kwamba ba ministre biko sous ordre ya gouvernement na chef wa gouvernement ni nani? Ni premier ministre, lakini hawata exécuter ordre ya premier ministre, hawata exécuter ordre ya président de la République, biko nafuata ordre ya nani? Ya autorité morale. Sasa niambie, uko natumikia peuple congolais ama uko nafanya nini? Donc objectif ilikuwa nini? Objectif ilikuwa ni kufaire blocage ku évolution ya nchi juu saa ya maélection bakuye na rapport kusema que voici ce que le président n'a pas fait. Vous voyez, mulichagua président incompétent mwenye akuweza kuréaliser programme za développement ya nchi, na yeye alikuwa iko mu gouvernement. C'est ça homme congolais. Et alors hivi vyote ili tuweze ku birégler bien bien, il faut changement ya constitution. Mie niko pour 100% changement ya constitution yote. Wengine pia wako pour changement ya constitution yote, na wengine pia wako contre, lakini wale wenye wako contre sio wengi kama wale wenye wako pour. Sasa nyinyi wenye mko contre ya changement ya constitution, sasa hamna haja ya kuvandaliser vitu, hamna haja ya kuingiza mauaji kwa watu, hamna haja ya kugombanisha watu. Tunaangalia wanani ni wengi. Et d'ailleurs mimi nilikuwa propose hivi, kama gouvernement itanisikia mzuri, tufanye hivi: wale wenye wataandamana juu ya non changement ya loi référendaire hiyo le 12, sawa, serikali ibasécuriser, iseme wale wote wenye wako m'opposition na wapi wenye wako contre loi référendaire, sasa mnakia ku sitting yenu kuko enregistrement, mtakuwa enregistré ili tupige sabu tuone muko wangapi, sawa, munafika bangapi. Serikali inaweka madisposition pale, inaanza kujumulisha umoja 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 umoja, tuone mnafika watu wangapi. Eske mtafika moitié ya population yenye iko Mkinshasa? Si mnafika Kinshasa, Kinshasa iko na 15 millions. Eske mnafika 7 millions 500? Eske mtafika hata 10 millions nini 100 000? Eske mtafika hata 10 000 personnes ku hiyo sitting? Kisha après pale, donc ni kitu iko very simple. Hii sasa ni bawaonyeshe okay, nyinyi mko watu kama watu 3,000 ndio mmekuja hapa mnasema ampendi changement ya constitution. Aya, ngoja sasa tuite sasa ni bakongole benye wanapenda changement, tuone ni bangapi. Bafaire sasa appel, okay. Manifestation ya soutien changement ya constitution mu république itafanyika le 15. Wote mwenye anasouhaiter changement atoke barabara, tutembee barabara. Mtaona gisi nchi nzima itatembea. Et c'est tout. Na hili ndio itafaire itabloquer directement yani ba opposants na opposition inaingia mfuko na vinaishia pale. Opposition iko naenda déposer plainte ku cour constitutionnelle ya Kamuleta. Cour constitutionnelle ya Fatshi Béton ya peuple congolais. Ngoja tuone. Tuone kenye mtenda déposer kule kama kitawafalia kitu ama akitawafalia kitu. Haya. Minembwe. Unaona kama hawa watu ni wauaji sana. Hawa watu ni watu wahovyo sana. Nasemaga mara mingi, wako tayari kuua watu wengine kwa sababu ya kujiviktimize wao wenyewe. Wako tayari kutoa sadaka ndugu zao wa damu ili wajustifie cause yao.
Leo Minembwe M23 iko inawakamata vikongwe wazee, yaani kama mimi hapa hivi wanaenda kamata tate yangu, babu yangu, mamangu, babangu, kama washakuwa ni wazee zaidi ya miaka 50 hivi, wanakamatwa. Kwa sababu gani? Walisikia kuna kundi moja la Twirwaneho ambalo washakataa kuendelea kupigana na wanataka waende wadepose maarme kwa serikali na waoneshe ile makashe d'arme kwenye ziko. Sasa kundi jingine lenye liko na M23 wanasema haitawezekana. Wanaidentify wale watu, wanaweza kamata familia zao, wanaziweka en otage. Unaona kile kinafanyika Minembwe? Unaona degré yenye M23 iko inafanya, degré yenye Munyarwanda iko na napenda tu kudestabiliser est ya Congo à tout prix. C'est grave ça. Kuna jambo la kusikitisha, kuna jambo la kutisha kushinda hilo? No. So ifike wakati tukuwe tuko tunaambiana clear kwamba mambo yenye iko nafanyika haiko ndo gisi inatakiwa ifanyike, haiko ndo gisi inatakiwa ifanyike. Leo watu wanatolewa kwamba waweze kuweka silaha chini. Serikali inatoa waweke silaha zao chini ili mambo mengine yafuatwe, lakini wazee wao wanakamatwa na wale wale wenyewe. Kundi moja linajirebele linaanza kukamata ndugu wa zile kundi zingine. Hii yote ni consequence ya kwamba nani iko nyuma? Azarias Ruberwa pamoja na Moise Nyarugabo. Moise Nyarugabo na Ruberwa wako na uisha watoto kule milima ya nyanja ya juu. Wao ndio na M23 hawataki Twirwaneho wenye wanataka kuweka silaha chini waweze kujisalimisha, na wametoa oda kabisa, yeyote mwenye atapenda kwenda kujisalimisha mumuondoe. Huko naona Moise Nyarugabo, huko naona Azarias Ruberwa, huko naona hawa akina Lawrence Kanyuka, wakina Freddy Kaniki, gisi wako nawisha watoto wa watu kumilima juu. Na hawa wote ambao niko nawataja hapa, wote wanaishi Canada. Nyumba ya Azarias Ruberwa na Moise Nyarugabo ni machantier mu Minembwe. Aziaishaga. Ona mtu sasa Azarias Ruberwa nyumba yenye iko najenga. Mwa nyumba boy hivi ndo Azarias Ruberwa. Mimi hata namshinda, nyumba yangu ni kubwa kushinda hii. Na nyumba kubwa yenye mimi najenga kushinda hii. Unaona? Ona nyumba ya Azarias Ruberwa na Moise Nyarugabo kunivua Minembwe. Ndio uniambie sasa watu kama hao ni balidere ya aina gani? Ce sont des voyous, ni wa escrocs. Hawa wote familia zao ziko Etazini, wengine Makanada. Unaona? Lawrence Kanyuka yeye mwenyewe familia yake iko Uingereza. Iko na makampuni yake Uingereza na Ufaransa. Anaishi kule. Kwa hiyo hana cha kuperdre huku Minembwe. Wenye wako na cha kupoteza ni wale, ni mimi na wewe ambao tunaishi huku ku Este. Mimi niko Baraka, wewe huko Bibokoboko, huko Minembwe. Mimi na wewe ndo tunasufuri. Sari sasa siku zinalia, mimi na wewe ndo tuko tunazisikia. Wakina Lawrence Kanyuka hawajai kuaffronter vita. Wakina Freddy Kanyiki hawajai kuaffronter vita. Wale wanakaa mstari wa nyuma sana. Ushaelewa? Lakini mwenye iko anapoteza maisha ni wewe Twirwaneho simple, mpumbavu mmoja usiokuwa na akili, ambaye uko unapigana na kenye uko unapigania hautakipataga. Wewe unafikiri kwamba unaambiwa utachukuaga este, utachukua este siku gani? Umesikia matangazo yetu ya saa 6 tumeongea na watu kutoka Goma. Siku M23 itajaribu kusema seme kuanzia leo Goma na Bukavu zinakuwa uhuru, tunazitangaza nchi huru na zinakuwa chini ya Rwanda. Ndio siku wataona kwamba raia ya Bukavu na Goma Kongo kumbe kuko vichaa. Ndio siku watatafutwa kwenye wako mpaka chini ya meza, watakokotwa chini ya meza wawekwe hadharani. Ndio siku mtasema kumbe ile fe ya Lweba kweli kabisa inakuwaga. Kwa sababu ya upumbavu ambao Mungu anataka mlete watu washasufiri miaka mingi, miaka 2 hii sio blague. Depuis vita ilianza miaka 32 na kuelekea, watu ni kukufa kila siku, watu wanapoteza mali zao, watu walikuwa shaendelea. Wewe unafikiri tu hii entrée ya M23 hapa Uvira tulipoteza vitu vingapi? Watu tuliomba hapa tu hii entrée ya M23. Vitu vingapi tulipoteza? Unaona? Ni vitu tu hatuwezi kutaja, lakini tumepoteza mali nyingi. Watu walikuwa washa investire mali zao hapa zimeibiwa.
Pesa zimepotea, zimeibiwa, magharama inutile za nani salari zilipotea hapa entre ya M23. Kisha unaambia kwamba utasouhaiter watu kama hawa na ni wajinga wenye wako wanaseme terere ku plateau na mwe plateau. Moise Nyarugabo, Azarias Ruberwa wanafreiner watoto wa Twirwaneho wasitoke kule kwenda kujiunga kwa kuwakamata familia zao. Kisha sasa unataka après la guerre justice isifanyike? Non, c'est pas possible. Après la guerre, c'est la justice. So ndugu zangu, hayo ndio ambayo niko nayo. Leo speed imekuwa ni moto, nimekwambia leo ni moto. Kwa hiyo speed imekuwa ni babu kubwa. Tukutane majira kuna ujumbe hapa ambao nitakuacha uweze kuusikiliza, kisha tuje tukutane majira ya saa 12. Bye bye.
Mjambo ndugu kaka Akili Rajabu Kabunga na wasikilizaji wote wa Baraka1 TV, ninawasalimu katika jina la Yesu. Mungu awabariki na Mungu awalinde mahali pote mnapokuwa. Ndugu kaka Akili Rajabu Kabunga, sikupata hii nini yako ku Baraka1 TV, ila nilifuata tu watu kuma commentaire zingine kuma chaîne zingine ndio natangazia, na mimi napenda kujulisha wasikilizaji wa Baraka1 TV wenye wanasikia hizo habari waache kusikia hizo habari, na habari za watu wanasikiaga ndio zinatuletea kama mapanique zinatumuna mgongo. So kama mimi nasema vile, mimi nasema juu ya kuhusu ya ordonnance présidentielle juu ya ma mise en place ya Lieutenant Général Luboya Nkashama, gouverneur wa Ituri, commandant chargé des opérations wa Ituri, kugombolewa na bwana Kasongo Mulumba kama nani kule, General Major Kasongo Mulumba na jina ingine kule ndio si mimi vizuri, kukuwa kwa kuremplacer Lieutenant Général Luboya Nkashama kwa province ya Ituri. Nasikia watu wanaifanyia ma commentaire ya mingi sana, macritiques mingi sana. O Ituri inaenda tomber, o Ituri inaenda ingia mo insécurité, o Ituri haitakuwa na maendeleo tena, o Ituri, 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 wanaongea mingi. Oh, ile ni maordre ya kutoka kwa Muhoozi, mtoto wa bwana Kaguta Museveni, ndio aliponeza majonction nini tusa. Watu wanacommenter na wafuata, watu wanacommenter mingi sana, lakini kitu moja nataka kuambia wandugu zangu wasikilizaji wa Baraka1 TV na wapatriotes congolais wenye wanatufuata katika kipindi chetu ya Baraka1 TV, wao wasikuwe na hofu, watulie, tie roho kwa maji na wasisikilize hizo panique za hao makafiri wa wamiliki au wapaniqueurs, watu wa maréseaux sociaux, watu wa M23 wa gouvernement iko na akili ya mingi, iko na akili ya mingi sana tena zaidi sana. Ninajua kitu gani kinafanya kwa kumchanger Lieutenant Général Luboya Nkashama kumtosha kuituri. Watu bajuu wanapenda kila kitu kyote bakuwe najua na kufuatilia, waanze paniquer, oh, Uganda tena nataingiza nini? Oh, no, hakuna Uganda. Uganda biko kuituri na banakuwa kama Ituri biko plus hata ya 7000 quelque chose, banakuwa kama Ituri na wafaa kitu na iko Luboya ndio alituma na waizi fanya wanapasha fanya, lakini na mwatakuya naye atatembea chini ya uongozi wa rais, atatembea kwa mpango wa uongozi wa rais, paske haiko wa député ndio walinommer, ndio alinomaka Lieutenant Général Luboya Nkashama, hao haiko njo banamutosha, ni chef de l'etat, ordonnance présidentielle yepeke. Bitungipasha ogopea, tunasema ba député banatutoshea gouverneur. No, hakuna gene commandant oye gouverneur militaire mwe ba député biko na droit wala ordre fulani ya kumtosha. Hapana, batu wakwe natulia juu nishasikiza commentaires zinakuwa za mingi, seulement que benye biko kuituri benye abayuwe ndio biko banalia koma bana batoshea gouverneur wabo. C'est militaire, soda haiko sa civile na hapashi ikala tu pale kuituri milele na milele, pasha toka. Me kitu moja tu nda ba prévoir na ina naambia na mwasimei na mkubali ile, mjue kama nchi ya Kongo kwa sasa hivi inaenda na picha ya mupya na jeshi inaenda pata waongozi wapya wazuri wa patriote, paske population yo yenyewe inamupatia Luboya Nkashama na valeur na poids kusema basi mkongomani jua anakiaka badilika, lakini kwa kumtosha pale mutasikia kilio nilikuwa kanalia kama inakubalika ninasikilikana, tutapata commandement ya état major général ya FARDC ya mzuri. Mulisikia sasa balimutosha bana femme en place, mulisikia bana mnome wapi? Donc banda mutia dipo ule iko réserve ya des postes ze mtangalia ko pale kwa tashimamia ule iko napata remerciement ya grade yatakuwa général d'armée na kukuwa na ranga ya na kukuwa na fonction soit chef d'état-major général adjoint chargé ya renseignement opération, chargé de renseignement et aux opérations ya kwanza ile, soit kuwa chef d'état-major général de poste zile na musti chini, na après bakimutia chargé des opérations, munajua sasa kama dalili ya vita inaenda onekana kuisha, paske inaanza kuwa ni muda wa kwenda na tosha sasa mbegu mbaya na kutia mbegu nzuri. Munasikia ule mwalitosha mwalikuwa général lieutenant général chargé ya école militaire ule Rwandais, eh? Unasikia mwingine alikuwa anatia pale parce que école militaire ilipasha kuwa ya officier militaire ya balikuwa wanaanza balikuwa wanasema ilikuwa ile miezi ilipita, baliweza rapporter juu ya maturcherie ilikuwa juu ile ndugu alikuwa sasa kuandika tena bale bandugu yake, donc alikuwa bapenda ba infiltrer tena munini mu gouvernement mu armée kupitia mafunzo atenda. Kumbe ministre wa défense na alikuwa amechukua ikingi kuveiller pia kuangalia contrôler et bakalianile hivi. Je pense que babataenda ku concours ya officier militaire inipasha kwa ile 6 mais barapporter soit itakuwa le 15 à le 16. Naona ndio maana batu batie bakamate maji batie mu verre maji ya baridi bakunywe batulie, mambo yanaenda kuwa sambamba na kila kona zote za Kongo kutakuwa wale watu watandoshwa na mwenyeko ku chef d'état major général adjoint, naye mutasikia naye ataenda kile kipa, naye atakuwa kwese ili ndio tunaenda hapana tutukwe na kurupuka, wanze sikia macommentaires batu wanze lalamika banze commenter non, et seulement que peuple ya Ituri ndio iko mu regret. Eske Kasongo Mulumba eske atakuwa sawa Luboya? Mais mimi najua atakuwa sawa yeye paske atatembelea ku oda za chef de l'etat. Nasikia njoo ilikuwa kifupi, nilikuwa napenda ni informe batu basikwe paniqué, batu batulie, bajue kama inchi rais haiko mjinga, iko na maréserves, iko na bajoueurs yake ya yuko kubande réserve bien. Kwanza na naangalia sasa kwa sai tuko na armée ya haitaomba viongozi watawaongoza wenye vichwa yao inachanganya mchanga na matope.
Mchanga na sukari, vitu yenye kwamo petroli na mafuta, vitu yenye kwamo virisi. Hapana, hapa sina kuwa ni kuna naangalia wale wanani walijisacrifier juu ya Kongo, wanani wa patriote ndio wanataka za ongoza sasa jeshi la Kongo. Na msishangale, msione tena na mwa ex-FAZ wa mko nasikia wa kwa na mko wasikiaga wa ex-FAZ wa wale wa askari wa moto, mtaanza sikia na majina zimoya, yeah. Mtaanza sikia bailuki mimi siwe shakwa bazee bakaso mbayo banani banani, baelonga banani, mtasikia banavyola DCP na mtaanza basikia na baisha kuwa bazee, lakini mtasikia masene ya arme gisi wanaanza pana majonction zingine paske maaje zao ndio zimapermita, lakini kwa size kwa hiyo wakati tuko nayo vile vya pension juu, msidanganyike, pensionnaire akwake sasa ni jeshi mwa banatupa. Hapana, vitu vikiharibika ni kule ndio wanafanya nini, wenda fare tour njo kwa ile wenye watu wanapasha kutoka. Sio uko nasikia bwana nani Mundosi bale bote watakuwa kase ba Mundosi bale bote ba Bruno Mandevu bale bote na bengine na bengine na bengine watataja majina. Meme gouverneur wa Nord Kivu naye kama ina mena mushinda naye utasikia naye habari zake. Ya kufata sasa ndio nitaka kusiasa ndio kuendelea. Ile ilikuwa ni ile ya bwana Rajabu Kaonga anasema tunaenda mbele tunarudi nyuma. Nataka kusia sasa ku jeunesse ya nini ya Nord Kivu, washimame wao, wasikuwe tu wanalia, wasikuwe wanalia, wasikuwe wanalia. Beni mshimame, mshimame. Inakuwa plus de quarantaine à 3 jours biko wanaua watu mu 3 jours tu plus de quarantaine de personnes wako wanakufa. Sasa jeunesse mwe mko nachunga serikali njuu ikiwa bakomboa, wala mwe peke nyinyi mtaonesha kwanza usuja yenyu na kutokuingiza matraizo. Nilibambia hivi message, nilibambia mujikaze, mfanye association ya jeunesse na bapapa meme na bamama kwenye vitu vinaharibika, hawezi lala munyumba na hauna usalama. Meme ba mama ba jeune fille, mkiona vitu vinaharibika, nyinyi wote mnakuwa na lala, mnakonga moto kama mko kudei, kama ni makuni mnaenda makarti kule kuma village kwa mko mnakonga, mnatafuta makuni mnakonga, ba mama wanakuwa na bakia kumoto na wadada na bakaka na wanakuwa nafanya rondo ya kila siku, avenue par avenue, kila siku, na mwepeke ndani ya ile rondo mnakuwa nachunguzana, mnajua nani mwakuonekana kwa rondo, mnajua liste leo ni fulani na fulani, na bale wenye bali gombola wenzao leo, kesho mnajua hawa ndio walala kurondo leo kuanzia lundi mpaka mardi. Eski hawa walala hawa balibakia kumwingine, hawa mama nao wanaanza bachunguza sasa, banabakia biko nachungana na bale ba mama pale kumoto, ndio system na njo kuappliquer manini ya bien juu bali banaweza bakie sasa wenzao banda kurunda wao hata banawazunguluka banda wapiga mambushi banda wafaa mangine juu wao ndio wanajua makona zote, lakini kila kona kila avenue mukafanya rondo ikuwe ni mule ile jeunesse muko naye njo banafanya kile ile madega mutabakamata.